Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwe kama tunaelewa vizuri. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu iko mwema kwetu na anatujalia tena neema ya kufika mahali hapa na kusimama mbele zenu kwa kusema juu ya neno lake. Tuko hapa tangu juma mzima, siku ya kwanza hadi siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu Mungu alituwezesha kusimama mbele yenu na kutoa neno lake. Amen. Somo ambayo tuko nayo inasema hivi: faida ya kukua na Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Kikristo, au faida ya kukua na msaidizi ndani ya maisha ya Kikristo. Haleluya. Some neno la Mungu. Some neno la Mungu. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18. Karibu bwana.
Tunasoma Yohana sura 14 mstari 16 18. Tunasoma:
Amen.
Nami naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen.
Haleluya. Wakati Yesu alimaliza kazi ambaye alikuwa afanya duniani, muda ilifika ili anapaswa rudia kwa Baba. Yesu iko, Yesu alikuwa, Yesu ataendelea kukua msaidizi. Kwa kutuokoa akaonesha picha kubwa ya msaidizi. Akatembea pamoja na wanafunzi, na wanafunzi walibaki kimya, walibaki aleze kwa sababu msaidizi alikuwa pale. Haleluya. Walitembea na ujasiri yote kwa sababu Yesu alikuwa pale. Wakati walikuwa wanakosa chakula, walikuwa wanapata chakula kwa sababu msaidizi alikuwa pale. Wakati walikuwa wanakosa kodi ya kulipa, msaidizi akawaambia, mwende mvue samaki, mpasue ndani ya samaki, mtafuta franga. Haleluya. Haleluya. Walijulikana kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Sasa wakati walisikia ya kwamba Yesu anataka rudi kwa Baba, wakafadhaika, wakahuzunika, wakajaa kilio. Sasa wakati Yesu akawaangalia, akaona kilio, akaona mafadhaiko ndani yao, akawaambia ya kwamba naomba kwa Baba, ndamwambia msiogope, msijali, ndaambia Baba atatuma mwingine msaidizi. Haleluya, haleluya. Sitawaacha mayatima, kwa sababu mwingine msaidizi atakuya. Na hapa tulipenda kuonesha kitu ya muhimu sana. Mnajua wakati tuko nafundisha juu ya Roho Mtakatifu, kuko shida mbalimbali yenye inaingia ndani kuhusu utatu utakatifu. Tunapaswa kujua ya kwamba Mungu Baba alifanya kazi yake na anaendelea kufanya kazi. Aliumba duniani pamoja na Mwana, pamoja na Roho Mtakatifu. Shetani akatuvamia, dhambi ikaingia ndani yetu, akatuma mwana kusudi tutoke ndani ya dhambi tupate wokovu. Siku ambaye Yesu alipata ubatizo kwa kuhakikisha. Haleluya. Mnajua wakati zingine sie njo wanadamu tunakuwa na confusion. Tunataka letea Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu vita, japo katikati yao hakuna matengano. Haleluya. Siku ambayo Yesu alipata ubatizo akatoka mumai, Roho Mtakatifu akamshukia na sauti kutoka mbinguni kusema ya kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, mumsikie kwa sababu ni mwanangu. Kwa nini Mungu aliongeza tena presentation ya Yesu? Japo Yohana Mbatizaji alikuwa alisha presente Yesu kusema ya kwamba mwana kondoo wa Mungu, haleluya, mwenye anakuja kwa kuondoa dhambi. Lakini Mungu aliona kama presentation ya Yohana haikutosha, anaongeza presentation ya mbinguni kwa kuonesha ya kwamba huyu atoke hapa duniani, huyu adependre na dunia, huyu ajali dunia, kwa sababu anatoka mbinguni kwa kazi ya mbinguni. Mumusikie. Kila mwenye atamusikia atapata uzima. Kila mwenye atamusikia atapata maji. Kila mwenye atamusikia atapata ekilibre ya maisha. Haleluya. Hata yumba yumba tena atapata ekilibre ya maisha. Wakati Yesu alifanya kazi yake, Baba alikuwa pale, Roho Mtakatifu alikuwa pale. Tulisema ya kwamba sisi wanadamu saa zingine hatuwezake na hatupendake kuachia mwingine kazi. Tunawaziaka kama tutaishi milele, tunawaziaka kama tutatumika milele, tunakankamana na kazi, hatupendi mtu mwingine aikamate, tuko nayo pale. Lakini Yesu alijua mie kazi yangu inafika mwisho. Wewe mwenye unabania kazi ya watu ya Mungu unawazia ni yako. Tunatumikia Mungu kwa muda ambaye Mungu anatupatia. Acha nitumikie Mungu wangu kwa hii wakati, kwa sababu ndapitaka. Acha nilalamike juu ya Mungu kwa hii wakati. Mungu ananikopesha, ananipatia hiyo tu, nayo ni kwa neema tu. Usinipige piga vita kwa sababu na mimi ndapita na kuachia fasi. Ndakuachia fasi, usiogope. Sitamaliza wakati yote, niko tu na sehemu ya muda ambaye niko natumikia Mungu na kuachia. Yesu alijua ile kitu, akasema muda yangu inafika, kwa sababu ni Bwana wa nyakati yote, anajua kusoma wakati. Sema wakati yangu inaisha, inabidi mwingine msaidizi akuye. Msiwazie kama ndabaacha wayatima, hapana. Msilielie, msilalamike lalamike sana, kwa sababu mwingine msaidizi atakuya. Haleluya, haleluya. Kuko kazi ya Baba, kuko kazi ya Mwana, kuko pia kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa sikia kwenye confusion inakuwaka. Wakati Yesu anasema ndarudi kwenu, pale pale kwenye tulisoma, Yesu anasema ndarudi kwenu. Sasa watu wengine wanawaziaka ya kwamba Roho Mtakatifu mwenye alishukaka ni Yesu tena, ndio mwenye alikuya akavala nguo ya Roho Mtakatifu. Hapana, kwa sababu ilikuwa wakati ya Roho kushuka. Sasa kwa nini Yesu akawaambia ndarudi tena Sababu kwenye kuko Roho Mtakatifu, Yesu iko pale, Mungu iko pale. Kwenye kuko Mungu, Yesu iko pale, Roho Mtakatifu iko pale. Na kwenye kuko Yesu, Mungu iko pale, Roho Mtakatifu iko pale. Wanatumikaka en parfaite harmonie. Inamaanisha nini? Wakati ya kuumba duniani, Mungu njo mwenye alikamata volant. Mungu njo mwenye alikuwa tête d'affiche. Mungu njo aliongoza kazi. Lakini alitumika pamoja na Mwana, pamoja na Roho Mtakatifu. Wakati ya kutuokoa, Yesu aliongoza volant. Yesu njo mwenye alikuwa mwenyekiti, lakini alisindikizwa na Baba na Roho Mtakatifu. Wakati ya kujenga kanisa, wakati ya kujenga kanisa, wakati ya kutukumbusha kenye Yesu alisemaka, Roho Mtakatifu anaongoza, lakini anatumika pamoja na Baba, pamoja na Yesu. Na wakati biko natumika, hakuna vita pale, hakuna kusukumana sukumana, hakuna maintimidation intimidation, kwa sababu kila mmoja anajua hapa ni nini inapaswa tumika, na wakuvumilia anavumilia. Ya. Hebu anavumilia, vumilia. Wakati yako itafika, vumilia. Tunapenda kukula vya moto moto, ndio maana kinywa inalungula. Vumilia, tulia, tulia, tulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tulisema ndani ya juma, Roho Mtakatifu faida yake kwetu, anatusaidia tupate kujua na tupate uhakika ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tusikuwe tena na mashaka ya kuisema. Haleluya. Mtu mwenye anajaa na Roho wa Mungu hana mashaka ya kusema wazi kama mimi ni mtoto, ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa nini tunamuita msaidizi? Haikuwa tamie, ni Yesu. Wa kwanza kuonesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi ni Yesu mwenyewe. Kwa nini ni msaidizi? Nani msaidizi? Kazi ya msaidizi ni nini? Kwa nini ataonekana msaidizi? Haleluya. Haleluya. Hali ya kawaida ya maisha ya dunia, nani ule tunaweza ita msaidizi? Msaidizi ni mtu ambaye anakukaribia kwa kukusaidia kulingana na shida fulani. Ulipambana we peke ufanye kazi, utafute solution, solution haikuonekana, msaidizi akakusogelea na anakusaidia. Unapata maneno kwa sababu tuko ndani ya dunia ya maneno, lakini haujue gisi banaongeaka mbele ya bajije. Unatafuta msaidizi. Ni nani ule? Ni avocat. Ukuye, kwa sababu mimi sijue kuongea, naweza kuwa na raison, lakini kwa kukosa utaratibu ya kuongea, naweza enda mapinda mapinda hapa. We mwenye unajua kuongea na njoo kazi yako, kuya hapo unisaidie. Anaongea kuna nafasi yako na anakusaidia, unapata jibu ya mzuri, kwa sababu msaidizi alifika. Msaidizi ni nani? Ni mtu mwenye anakusaidia kujua njia, ulikuwa ulishapotea. Unaona saa zingine mtu anakupatia adrese yake, ukifika fasi fulani unauliza tu, batakuonesha kwangu, lakini ulikuwa ushaingiza confusion mkichwa, unafika pale hauelewe tena, haukumbuke tena.
Tunauliza mtu, bwana, kwa fulani kwa wapi?
Ule mwenye atakusaidia kujua kwa fulani ni msaidizi. Haleluya. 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 Biblia anawaita pia wasaidizi. Ni banani wale? Ni bamama, banamuke. Bamama alo. Na sijua hata hii aferi ya alo ilitokea wapi. Bamama haleluya. Banawaita wasaidizi. Kwa nini mko wasaidizi? Kwa nini? Nadhani niko mimi peke mwenye nilishagundua zaidi ya kugundua maana ya msaidizi. Mie huyu. Mie huyu. Unajua nini? Kila kazi ya maisha kuna kuona watu wenye biko na experience nayo. Aha. Sie tulikuwa na experience. Mimi naisemaka na sitasikiaka haya. Na ndachokaka kuisema siku ambayo ndakufaka. Kwa sababu ni ushuhuda. Sie wengine tulikuwa na experience ya mkesheni. Mpaka hivi inaanza toka mandevu juu ya mkesheni. Sasa ile hali ya mkesheni, huko mwanafunzi na huko kesheni. Nilikuwa nalamukia 4 heures. Mie ule mimi nakamata mbeketi ya mai, mie mimi nakamata manguo, mimi naanza fula 4 heures. Na ile baridi
Ya pale chai 4 heures unaanza fula manguo. Juu ya nini? 7 heures unapaswa enda masomo. We ule uko pambana, we ule uko na pambana. Maisha ya bukesheni bwana, toka amo mbio. Maisha ya bukesheni atuka ina iko na shida. Unahangaika. Ndatayarisha manguo namna gani? Unahangaika. Ndakula namna gani? Unahangaika. Kila kitu ni kuhangaika, hangaika, hangaika, hangaika. Jua ni uko kesheni. Sasa sikia, siku ambayo nilipata msaidizi ndio siku yenye nilichukia bukesheni. Juu ya nini? Kazi yenye mimi nilikuwa nafanya, msaidizi anaifanya. Wewe unavimba tu, unabakia kwa tu kimya, unatulia, msaidizi anaifanya. Msaidizi anakupikia, msaidizi anatosha chakula mafiga, msaidizi anakupangia meza, msaidizi anakuambia na bon appetit. Haleluya. Nilikuwa napanga kuhama hapa kwa sababu niko hapa tangu siku ya lundi, na manguo na biote nilipanda nayo hapa tangu siku ya lundi. Sasa msaidizi akapata kazi. Anapanga panga manguo, anapanga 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 manguo. Mimi nilikuwa na wazia naishia pale. Anatoka msalon, anakuja. Eh bwana, unaona hii nguo ni ya lundi. Hii ni ya mardi. Hii ni ya mercredi, paka na ya dimanche. Nikamwambia, eh bwana, wewe ulishapanga, binaishia pale. Mimi mwenye ndavala, njo ndajua ndavala nini. Anasema hapana, haiko kazi yako. Mie mimi nakutafutia manguo na mimi nakupangia. Sikia, na ni vile vile Roho Mtakatifu anatupangia maisha. Ulikuwa unaingia hapa, unatoka hapa, unaingia hapa, unatoka hapa. Wakati Roho wa Mungu msaidizi akapata nafasi ndani yako, anakupangia maisha. Unataenda kushoto, anasema hapana, sogelea hapa, sogelea hapa. Haleluya. Sikia ushuhuda ingine. Tulikuwa tungali na un mois ya garantie. Un mois ya garantie. Sikia maana ya msaidizi. Un mois ya garantie. Tunaanza sikia tu tutoke tu, tuame tu. Shebile tungali na un mois ya garantie. Tuko na kimbilia wapi? Ile sauti ikatuuzi sana. Ikatuuzi sana. Nikamwambia mwanamke, hivi hatuwezi vumilia tena. Wende basi utafute nyumba. Basi alikawiaka siku moja tu na akapata nyumba. Juu ya nini? Msaidizi alikuwa ashatusumbua, msaidizi alikuwa alishapanga nyumba. Haleluya.
Tunasikia nyumba inapatikana, tunasema asante kwa Mungu. Tunasema basi tutahama samedi. Tutahama samedi. Ule ule Roho wa Mungu msaidizi mwenye anatupangiaka maisha anasema hapana, hapana samedi, mtatoka jeudi. Sema hapana samedi, jeudi. Kasema bwana, tuchange basi kalikili, tutoke hapa jeudi. Sawa. Mimi naenda kukazi mardi, kurudia kunyumba, mimi nakuta tere, viti yote, kabati, kila kitu ilishaenda. Msema mwanamke ni nini? Mbona tulipatana ni jeudi? Anasema ile ile sauti inanitia mal à l'aise. Ile ule ule bwana ananitia mal à l'aise. Ndio maana mimi najua mimi nakukosea, lakini unisamehe tu. Kwa sababu sikutembea kulingana na jinsi tulipatana. Unisamehe tu. Sawa sawa, ina problem. Mimi naenda mercredi kukazi, mimi narudia ingia mchumba, kitanda na matela na kila kitu balisha shusha. Nasema bwana, finalement inakuwa ule ule bwana anaendelea kusema. Sema basi Mungu atuwezeshe. Tunafika jeudi. Ananiambia bwana, tunabakia tu na masani. Tunaendelea kufanya nini huko? Twende. Kamwambia gisu ulianza hii affaire yako. Gisu ulianza bandugu, sikukamata hata kijiko. Msaidizi alikuwa alishapanga byake, ashakamata kamata batu yake, bakabeba beba bitu, mimi sikubeba hata kijiko. Kamwambia leo jeudi na siku yenye tunapaswa fundisha washemase juu ya mkutano, mimi naenda kanisani. Wewe gisu ulianza byako, tutakutana na kule. Jeudi tu ya hii juma tu hii yapita hapa jeudi. Tunaenda. Inafika vendredi, inafika samedi vers 12h 13h hivi tunapata habari, bwana, kwenye mulikuwa inalungula, kwenye mulikuwa inalungula, moto inawaka na hakuna kitu tena, na magari ya anti incendie mbili ndio ilishuka pale. Directement tunaanguka, mwanamke siuwe andiko sana poteza akili, sema Mungu unakuwa waye, Mungu unakuwa waye, Mungu unakuwa waye. Nyie benye mlikuwa napanga muame samedi, Roho Mtakatifu anawasumbua mtoke jeudi juu ya nini? Anajua ya kwamba ile samedi kutakuwa incendie. Sasa sikia, ukikosa Roho Mtakatifu, nani atakupangia maisha? Ukimkosa, nani atakupangia maisha? Ukimkosa, nani atanyorosha maisha yako? Hakuna. Mnajua Mungu na jinsi anatupendaka. Wakati unaokoka, unapokea Yesu kama Bwana na Mwokozi ya maisha yako, ujue ya kwamba uko tena peke yako. Ndani yako Baba iko, ndani yako Mwana iko, ndani yako Roho Mtakatifu iko. Unawazia ni kwa bure Mungu anatuma malaika wawili wawili batusindikize, watembee pamoja nasi, bakamate mipango juu yetu, kwa sababu ndani yetu tuko na Baba, tuko na Mwana na tuko na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia kukuwa na wivu ya kazi ya Mungu na kupenda kanisa ya Mungu. Tujue ya kwamba gisi tuko humu ndani, kila Mkristo wa Kabuye, Kabuye ni identite yako, ni fasi kwenye watu wakitaka kukutafuta banaweza kutafutia hapa. Hapa ni identite yetu. Sasa sikia, mtu mwenye hana roho wa Mungu kazi yake ni kuteta Kabuye, hata kama ni mtoto wa Kabuye. Ni kusema juu ya Kabuye. Akichoka anakamata batumishi, anachoka anakamata waimbaji, anachoka anaingia paka na batoto ya chipukizi.
Kazi yake ni kuteta kanisa lake. Kazi yake ni kukimbia kanisa lake. Eh bwana, haiko kwa bure Mungu alituletaka hapa. Haiko kwa bure Mungu alituongozaka tuanze tafuta sura yake hapa. Anajua sababu. Ndio maana wakati maombi inafanyika hapa, mchungaji anatuombea. Kila mwenye anapenda Kabuye anapokea baraka ya Kabuye. Kila mwenye anachukia Kabuye hatapokea baraka ya Kabuye. Hautashangaa. Hautashangaa. Mtumishi wa Kabuye, lakini alishachoka Kabuye. Umuulize, angani na roho wa Mungu ndani yake. Mwimbaji wa Kabuye, lakini sikia kenye anasemaka. Eske ule angali na roho wa Mungu? Mnajua kila mtu hii masiku iko napigania kanisa lake. Kila mtu, nilisema katikati ya juma ya kwamba mnaona hapa, tukiungana sisi sote tufanyie Mungu kazi, hii Kabuye hakuna kanisa ingine inaweza simama mbele ya kanisa ya Kabuye kwa hii maeneo, hakuna. Sasa unakimbia kanisa yako juu ya nini? Kwa nini unasikia haya ya kanisa yako? Unaona ulikuwa unakimbia bure. Lipo banaanza piga lipo pale nje, hauyaona? Na maplafo banaanza tia pale nje, hauyaona? Uko unakimbia kanisa lako, ono iko gisi iko, no gisi iko, ni kwako. Ulishaona mtu anakimbia kwake. Tumikia Mungu hapa, heshima ya Kabuye ipande. We kazi yako ni kukimbia Kabuye. Sasa uniambie, utakimbia Kabuye utaenda? Sikia makusudi ya Yesu. Ngoja nikuambie makusudi ya Yesu. Yesu anaenda anaambia wanafunzi, sikia, msipime, mkipenda tu roho wa Mungu awashukie, msipime hata kutoka Yerusalemu. Mkitoka tu Yerusalemu hamutapokea roho wa Mungu. Sasa we mwenye unatokaka Yerusalemu uko na roho wa Mungu? Eh bwana, kila mtu yuko na kanisa lake. Wewe unapenda tu kukimbilia kwa watu, kukimbilia kwa watu, kukimbilia kwa watu. Unajua mtu mwenye anafika kwa watu kila wakati, wakati wanataka kula, ule mtu anamchokaka. Huyu anakuya tena. Leo nao anakuya tena. Leo nao anakuya tena. We kazi yako ni kukimbilia kwa watu tena wakati wanataka kula. Ndio maana hii kutoka toka hii tuko natoka. Na ndio maana tuko nakula vibaya, tulishagonjwa. Kama wanasema nini? Kama ngangira, kama ngangira, kama ngangira, kama nini? Munisaidie pale. Aha. Juu ya nini? Kukula kula kwa watu. Kazi yako ni kukula kula kwa watu. Tulishagonjwa madiare spirituel hapa, madiare spirituel. Juu ya nini? Matembele banatia chonga unaingiza, matembele ya bakutia chonga unaingiza, matembele banapiga na mawesa unaingiza, utagonjwa diare ya kiroho. Bakia hapa. Kila mwenye anatoka Yerusalemu, kila mwenye anakimbia Yerusalemu anapoteza baraka ya Yerusalemu. Msidanganyike, kila nyumba iko na baraka yake. Ukituacha humu, uache pia na baraka ya humu. Usitoke unataka toka na baraka zetu, hapana, utuachie hiyo hapo. Oh no, nilipata unabii wakati nilikuwa Kabuye kama ndoa yangu inakaribia. Ndio, ndoa yako inakaribia kwa sababu uko Kabuye. Ukitoka utuachie ndoa humu, utuachie ndoa humu. Nilipata unabii, ndio ndapata kazi karibu karibu hapa. Ndio maana unaona mwanaume hayapata kazi, alishakuwa na masifa, alishakuwa na kiburi, ndio ndapata kazi. Ukihama hapa utuachie na kazi hapa.
Haleluya. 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 Yohana 16 unakamata 7. 16:7. Ndiyo, unaruka 12 na 13. 7 12 hadi 13.
Tunasoma katika Kristo Yesu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
12.
12. Ndiyo.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya. Yesu akaambia wanafunzi, ni kwa faida yenu mie kutoka duniani. Ni kwa faida yenu mie kurudi kwa Baba, kwa sababu nikiendelea kubakia hapa msaidizi hatakuya. Haleluya. Ile ni kitu ya kwanza, kwa sababu msaidizi hawezi kuya kabla Yesu kuondoka. Kitu ya pili, anawaambia kwamba ningali na mengi ya kuwaambia, lakini kwa saa hii hata kama mimi naisema hamtaelewa. Kwa saa hii hata kama mimi nalalamika hamtashika hata neno moja. Juu ya nini? Mwenye atakuya atawaongoza ndani ya kweli. Haleluya. Haleluya. Ukweli inapotea kwetu kwa kupungukiwa na Roho wa Mungu. Akikaa ndani yetu, ukweli inakaa ndani yetu. Ningali na mengi ya kuwaambia, lakini sai iko sasa ndapoteza wakati yangu bure. Nikianza sema sema hapa ndapoteza wakati. Msaidizi akuye, akikuya atawasaidia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tulisema ya kwamba mtu mwenye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, wapendwa, kweli ni kweli. Nilisema wapendwa, hata kama wewe ndio mwenye uniuzia hii veste yenye mimi navala, unaniongezea na cravate, lakini nikiona ndani yako unatembea mapinda mapinda, na sababu kama wewe ndio uliniuzia veste, ndakwambia kweli yote. Ukinichukia unichukie, lakini nishakwambia kweli. Mnajua kanisa inakufa juu ya buchimbi. Kanisa inakufa juu ya unafiki. Kanisa inakufa juu watumishi wanaanza sikia boga ya kuambia kweli. Lakini sisi wengine ukinitukana, dairi ukiniona tu niko tu na sura ya mtu mwenye wanapaswa tu chamba. Ukinitukana njoo unaongeza tena nini? Au kuongeza kitu. Haleluya. Haleluya. Mwenye kupokea kweli anapona. Lakini mwenye banapakala zambi yake mafuta anaoza ndani, nje inang'aa, lakini ndani ingali ndani ya giza. Haleluya. Tulisema Roho Mtakatifu kwa kutusaidia anatupatia makado, zawadi, anatupatia karama kwa kuhakikisha kama iko ndani yetu njo kado. Kila mwenye iko na Roho Mtakatifu anapashwa kuwa na kado hata moja. Usitetemeke tetemeke sana hapa mkanisa, unataka kuambrie watu, unataka kuonesha watu kama wewe ndio uko na Roho Mtakatifu. Tukiangalia ndani, hata kama ulitetemeka sana hapa lakini tukigundua matendo Bure. Na tena ile kipawa, tena ile karama yenye ulipata, Mungu anakupatia hayo na yeye peke ndio iko na gérer. Mnajua juu ya nini Mungu anaendelea kugérer karama yenye alitupatiaka? Juu ya nini? Akituachia liberté shie tugérer karama, tutaanza itembeza kisi tunapenda. Na njo makosa na maerreur yenye tuko nafanya. Unaona mtu iko na kitu ya batu ya Mungu na Mungu anamtafuta amfanyie kazi. Unaona mtu anasema leo sitaenda wangu, leo sitaenda, mwingine atatumika, sitaenda leo, mimi nachoka wangu, répétition sitaenda wangu, huduma sitafanya leo. Unawazia uko gérant ya karama ni Mungu alikupatiaka. Kazi ya Mungu tulipata kila kitu kutokea na Roho Mtakatifu. Roho anatuwezesha, Roho anatupatia vyombo vya kazi. Unasema kwa lugha ni chombo ya kazi. Wewe ndio mwenye unanena kwa lugha, ni chombo ya kazi. Wewe ndio mhubiri, ni chombo ya kazi. Wewe ndio muimbaji, ni chombo ya kazi. Wewe ndio mwenye unapiga mafiga ya kanisa, uko chombo ya kazi. Sasa haifai kukamata ile chombo ya batu ya Mungu unaifanya sawa propriété privée yako, unaitumikisha wakati unataka, mpaka tunafikia niveau ambaye kusudi ufanyie Mungu kazi banapaswa kulipa kwanza. Tunatokea kwa ile niveau ya kukuwa watumishi wa Mungu, tunafikia niveau ya watumishi ya matumbu zetu. Juu ya nini? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hatujue tena thamani yake, hatujue tena maana yake ndani yetu. Tunawazia kenye tuko nayo inatokea kwa muyomba, kenye tuko nayo inatokea kwa tate. Kama ilitokea kwa tate, tumikia tate wako. Lakini shi tunajua kenye tuko nayo ilitokea kwa Mungu, tunaendelea kukatika jasho juu ya Mungu. Haleluya. Iko sasa mimi nabachokoza sana. Ehe. Mimi naona maameni inapunguka. Ehe. Kwa sababu mimi nabagusa sana. Ehe. Hata kama mnanyamaza kusema amen, mimi ndaendelea kusema. Kwa sababu ile amene yako haiko njoo inanisukuma kusema. Nilikuya na maneno yangu kutoka Roho Mtakatifu. Donc ukiniamaza mimi ndaendelea kusema. Aha. Haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia namna nyingine. Namna gani? Anatutosha ndani ya usingizi wa kiroho. Kanisa. Shetani anatutafuta namna yote. Anajua tukilala usingizi ya kiroho atakuya kwa urahisi kwa kuharibisha maisha yetu. Sasa Roho Mtakatifu msaidizi, wakati tunataka sinzia, anawakisha moto yake ndani yetu, inatutosha ndani ya usingizi. Juu ya nini? Mtu mwenye analala usingizi wa kiroho asiki yake maneno ya Mungu. Makanisa zote mimi najua kuko association moya kumakanisa zote. Nadhani hata hapa siwe hapa tutapima makanisa zote kuko association. Association ya banani? Association ya batu wenye banalala usingizi wakati ya mahubiri. Association ya batu wenye banalala usingizi wakati ya mahubiri. Wale watu wanasumbua washemasi sana. Juu ya nini? Siuwe mtaniambia kama banakuwaka. Akianza sinzia tu, shemasi anafika pale anamupiga, eh bwana lamuka, utasikia atasema mie silale, niko nasikia. Ataumba na kuwaka. Association ya batu wanalalaka. Kwa nini wakati ya sifa na maabudu haulale? Kwa nini wakati ya nyimbo haulale? Unangoya tu wakati ya neno la Mungu ndio unaanza safari. Ndio unaanza safari. Ndio unaanza safari. Na bana kutikisa hivi, ningali nafuata, ningali nafuata.
Mnaona ile hali inaonesha ya kwamba hata kiroho ule mtu alishalala. Kwa sababu shetani anajua wakati ya mahubiri, wakati ya neno la Mungu, ndio anatunyoroshaka tena, ndio anakulalisha sasa usingizi. Sasa kama ndani yako hauna roho wa Mungu, unalala kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tukamate neno la Mungu, tusome hii kitabu. Tukamate Mathayo 25. Mathayo 25 aya ya kwanza unaishia paka aya ya 8. Lakini nyumbani unaweza kamata paka aya ya 13.
Mathayo 25 aya ya kwanza hadi 8.
Hadi 8, ndio. Ndio.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wawili na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasiitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Amen.
Haleluya. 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 Merci Seigneur. Neno la Mungu linasema wazi, ufalme wa Mungu ya mbinguni inafananishwa na wanamke ngapi? 10. Sasa ile umati ya wanamke 10 wanawakata katikati, kuko 5 benye wangali na akili na wanajua kusoma wakati, kuko 5 ingine benye kukosa akili na bajue hata kama wakati na kuwaye. Ilifanyika namna gani? Walijua ya kwamba tunangojea bwana harusi. Habakukuwa distrait, balijua habari kama tuko na ngoja bwana harusi. Wakatayarisha mataa zao. Sasa benye akili wanatayarisha taa na wanatia mafuta en reserve. Benye kupungukiwa na akili wakakamata taa bila kureserve, bila kutia akiba ya mafuta. Makusudi ya bwana harusi, na ndio vile vile anatufanya. Anasema mimi naenda narudi. Tuko na mungoya paka leo. Mama Fura, tuko na mungoya. Sasa sikia makusudi. Hatujue saa, hatujue na siku yenye atakuya. Kazi yetu ni kufanya nini? Kumungoya. Ndio makusudi yake ile. Anasema tu kama ndakuya, bila kutuambia siku, bila kutuambia saa. Na ndio vile vile. Banamuke 10 balikuwa na ngoya bwana harusi. Benye akili wakasema, bwana harusi tunapaswa kuwa na taa yenye inawaka, taa yenye inatumika. Wakakamata mafuta, akiba ya mafuta. Wengine wakasema hapana, mwenye alisema kama atakuya, atakuya tu karibu karibu hapa. Kwa nini kufanya akiba ya mafuta? Hii tu tuko nayo ndani ya taa itatusaidia. Makusudi ya bwana harusi akakawia, akawachomokea ghafla. Banasikia tu kelele nje, Bwana harusi anakuya, bwana harusi anakuya, bwana harusi anakuya. Benye kukuwa na mafuta ndani ya taa na taa ilikuwa ingali na waka, wakaenda kukutana na bwana harusi. Sasa benye kupungukiwa na akili, mafuta ilikuwa ilishaisha ndani ya taa. Sikia, ndio picha ya kanisa. Sikia, ndio picha ya watu ambaye wanangojea kurudi ya bwana harusi. Wanakimbilia venye biko na mafuta. Eh bwana, mtupatie ka sehemu kidogo ya mafuta yenu. Wanasema hapana, hata na shi tuko naogopa, tukiwapatie eske shi itatuenea. Mwende kununua mafuta. Wakaenda. Saba narudi, banakutana mlango ilikuwa ishafanya nini? Ilishafungwa. Banaanza gonga, mtufungulie, mtufungulie, abakuingia. Inamaanisha nini? Merci Seigneur. Merci. Inamaanisha nini? Taa ni maisha yetu. Na hii maisha inalingana na mafuta yenye iko ndani. Kama mafuta yenye iko ndani inasaidia taa kuwaka, na ile ile taa ni picha tena ya Roho Mtakatifu, na ile ile mafuta ni picha ya Roho Mtakatifu. Inamaanisha nini? Maisha yetu, ndio Biblia inasema miili zenu ni hekalu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ile tu mwili ni Roho Mtakatifu mzima. Sasa inabidi ile mwili ioneshe picha ya kwamba Roho Mtakatifu iko ndani. Sasa kusudi hii mwili, hii maisha yetu ipate ipane mwangaza, inabidi kuwe na mafuta ndani. Na ile mafuta hauwezi kuinunua msoko fulani. Hata kama tunaenda Dubai, hata kama tunaenda Shinde, hakuna soko kwenye tunaweza nunua mafuta. Hii tuko nasemea hapa, mafuta, kipawa, upako ya Roho Mtakatifu. Hakuna soko kwenye tunaweza nunua mafuta. Haleluya, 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 haleluya. Bila kujua tuko ndani ya safari. Bila kujua tuko ndani ya safari. Sasa mwa hii safari ya kuelekea mbinguni inabidi tukuwe na mafuta ndani yetu. Na hii mafuta ndio nguvu ya safari. Na hii mafuta ndio inatukinga. Hii mafuta ndio inatupigania. Merci. Hii mafuta inatuletea chakula. Hii mafuta inatusaidia kuelewa chakula. Haleluya. Haleluya. Sikia Biblia, ukisikia ni Biblia inanyamaza, sika hakuna kitu yenye iko pale. Biblia haikusema ya kwamba hawa wanamke tano benye balienda nunua mafuta kama balipata ile mafuta. Biblia haikusema vile. Inamaanisha nini? Sawa walirudia, wangekuwa na mafuta bangewafungulia mlango. Kwa nini ile mlango iliendelea kubaki inafungiwa? Kwa sababu walikosa mafuta. Sikia. Sikia. Mbinguni kwenye tuko naenda, mpaka tulishafanya na nimbo, mbinguni njoo kwetu, mbinguni njoo kwetu, duniani tuko tu bageni, mbinguni njoo kwetu. Sikia, utasema mbinguni njoo kwetu kama uko na mafuta yenye itakusaidia kuishi mbinguni. Mbinguni haiko fasi ya watu wenye wanakauka na mafuta. Mbinguni ni fasi ambayo tunaishi milele na mafuta ya milele. Sikia, mwenye anakufa kimwili lakini iko na mafuta ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu inasema nini? Analala. Haleluya. Mwenye anakufa kimwili lakini kiroho mafuta ingaliki, Biblia inasema nini? Analala, kwa sababu ataamuka.
Sasa sikia filimbi, parapanda inalia, ile parapanda sauti ya malaika mkuu inalia, inalalamika, inakontamine masikio ya mtu mwenye alilala na Roho wa Mungu. Ndio Roho Mtakatifu anatubeba mpaka kutufikisha wapi? Mbinguni. Wapendwa, ukikosa Roho Mtakatifu hauna kitu na huku kitu. Dunia tuko nayo, ukikosa kitu hauna franga. Watu wanaanza kuona iko sawa huko kitu. Na vile vile hali ya kiroho, ukikosa Roho Mtakatifu hauko kitu. Kusikia Mungu ni vigumu, kuomba Mungu vigumu, kutumikia Mungu vigumu. Kila kazi ya Mungu itakuwa shida kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Haleluya. Acha Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu. Roho Mtakatifu aendelee kutuambatanisha, tuambatane, tuambatane, tuambatane tena na mbinguni. Haleluya. Bwana abariki neno lake na atubariki pia. Amen. Tusimame.